Tuombe Mungu, tuombe Mungu. Tuombe Mungu pamoja waombaji, tuombe Mungu atawale ibada ya leo. Tuanze kuomba Mungu awe mwanzo, awe pamoja nasi mpaka mwisho wa ibada za leo. Tunaomba sote. Baba Mungu, katika jina la Yesu, mamlaka yako, kwa jina lako Yesu, tunaomba hivi tukitumaini ya kwamba utakuwa pamoja nasi kwa uweza wako Yesu Kristo. Amen. Tutaendelea kuomba nguvu za Roho Mtakatifu, mvua ya mbingu ipate kunyesha kwa mkutano wa leo. Mungu apate kukutana na watu wake, Mungu apate kuwagusa watu wake, na kila silaha isiyo inayoundwa kinyume ya mapenzi ya Mungu, nguvu za Mungu zipate kuiteketeza. Ewe Mungu Baba, tunainama mbele yako, tunahitaji wewe mwenyewe ujitumikie, sababu sisi ni wadhaifu wa roho na mwili, lakini tunahitaji nguvu kutoka mbinguni zipate kuwa pamoja nasi, mamlaka kutoka mbingu ipate kuwa pamoja nasi, mvua ya mbingu itunyeshe, Roho wako afanye kazi, atembee ndani ya mkutano, afanye kazi ndani ya mkutano, alete mageuzi na maelekezo. Tunaomba ewe Bwana, Roho Mtakatifu uje utujaze neema, Roho wa nguvu za Mungu uje utupatie uweza, mamlaka. Hey, Yesu, tuko hapa, tunahitaji uweza na nguvu zako kuwa pamoja nasi, sababu wewe ni Bwana wetu, sababu Roho ajapo atatufundisha kutembea katika kweli yote, atatufundisha habari za hukumu na haki, na atatuongoza katika mambo yote, sababu ni Roho wa Mungu, sababu ni Roho wa matumaini, sababu ni Roho wa Yesu Kristo. Siwezi mimi peke yangu kushinda mambo ya shetani, lakini ninaomba Mungu, washa moto ndani yetu, washa moto. Siwezi, siwezi mimi peke yangu kushinda mambo ya shetani, lakini ninaomba Mungu, washa moto ndani yetu, washa moto mioyo, mioyo iliyo baridi inataka moto wako. Hebu twadumu, twadumu, moto wako. Mungu siwezi, siwezi mimi peke yangu kushinda mambo ya. Tunataka kuanza ibada yetu tayari. Kwa saa yangu inakuwa saa 3. Mungu anapendaka kurespecter rendez-vous na rendez-vous yetu na Mungu.
Tukiwa katika.
Karibu mama.
Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Tunakuwa na moyo wa shukrani kwa Mungu kukusanyika tena hapa, na zaidi tunatoa shukrani kwa maombi ya wana wa Mungu, sababu tumekuwa na uchaguzi na Mungu amefanya neema kwamba baba amechaguliwa tena. Asante sababu ni wengi walimuombea kati yenu na hatuna cha kuwalipa, Mungu mwenyewe atawalipa. Kilisha abiria na mzigo. Kumekuwa na safari ya kwenda ku Synode National. Inafanyikaka kisha kila miaka mitatu. Lakini kwa bahati mbaya date ambazo zimepangwa zimekutana na wakati wa na ni imefanya baba asiwe hapa. Ameenda ku Kinshasa ku Synode National ku SSC. Ni huko wamekuwa kwa ajili ya uchaguzi wa president wa SSC National, sababu manda yake imefika mwisho. Ni imefanya asiwe hapa, lakini kila mara anauliza habari za mkutano na anasema salamu sana kwenu nyote. Mungu awabariki. Amen.
Na wasalimu mara tena na kutoa furaha zetu kuona kwamba mkutano unaendelea na uko katika amani na usalama.
Amen.
Mwenye usalama ni Mwenyezi Mungu. Sisi serikali tunafanya tu, lakini Biblia inatuambia hata tufanye namna gani, kama sio yeye anafanya itakuwa ni kazi bure.
Kwa hiyo tunashukuru wote ambao wanaomba, mnaombea nchi na kuombea sisi wenyewe pia. Kwa hiyo tunasema salamu hizo kwa niaba ya wafanya serikali wote ambao wako hapa. Mimi ni meya, lakini kuna wafanya kazi ya serikali kwa tabaka mbalimbali ambao wako miongoni hapa. Kisha salamu zetu, pendekezo zetu ni kusema tunashukuru, lakini msichoke kuwa na tuombea Mungu ili tuwa gouverne, tuwa administre, tuwaongoze kwa hali ambayo itampendeza Mungu na wanadamu. Asante sana.
Amen. Kunakuwa ndugu Elinondo anakuwa Norvege, kunakuwa mchungaji Biaome USA. Wale wote wamesema ya kwamba muendelee kuwaombea na wanaambatana nasi katika huu mkutano. Walishindwa kupata vibali mbalimbali na hiyo ndio ileta vikwazo, lakini wanatuma salamu. Pokea salamu zao katika pendo kubwa la Bwana wetu Yesu Kristo. Hebu wapigie makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu.
Tembwe muine landai ta ole onge wa eta ube ombe ya babo. Ombe yetu ombe yetu ta ole ombe. Haleluya, Mungu ni haleluya, Mungu ni wa majina mengi, mweza wa mambo yote, astahili sifa iba. Mungu ni tumsujudie, anastahili. Haleluya. Bwana wa mabwana ndiye Mungu ni mkuu, tumuinue, anastahili. Ndiye Mungu wetu Bwana, anastahili. Yo. Imba wa ajabu, Bwana wa miujiza, mwingi wa neema, Mungu ni mkuu, tumwinamie, tunakusujudu. Mungu ni Bwana wa mabwana, Alfa na Omega, ndiye Adonai we, Mungu ni mkuu, tumwinue, tunakuinua Bwana, unastahili, nani kama wewe, oh Mungu ni Mungu wetu ni mkuu kuliko miungu yote. Mungu wetu ni mkuu kuliko falme zote. Mungu wetu ni mkuu kuliko mamlaka yote. Haleluya. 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 Bwana ndiye Abecha Pungu ayemu ole mwene ombe wetu le ato obinda mina wachelela ibinda minwa wachelela iyanja kulwa ubuchunde bule na bomwami le ato obinda mine wachelela ole msengu na imi abosho taolelanga msengu na imana taulo na chama sese obyose byale ube wainamina bitu byose wainamina ngolo pacha chacha tungolo ube wainamina bitanga byani a ube wainamina pacha na binge byose abecha inos nalo makatwiji na tureti buchunde bobe bibole lola byotosanganya batwa tende ndejo penga na njelekolo ubo basha bobe tole hano miembe ya wa mwito selemango tatunaola lakini abecha eto atokela mina nalombaka lolo oko obo obe wangena nabo basha nabo chunde balo bechina lulakelo twapika keke na keke tose mchina la Yesu. Amen. Amen.
Mimi naitwa Mwalimu Faliala Mchungamali Mufa. Ni kijana wa hapa, nimezaliwa katika kijiji cha Soelwengeruumbu, hapo ndio nyumbani, lakini naishi Kigoma. Mimi ni mchungaji wa makanisa ya Pefa, lakini ni mwalimu, huku mnasema profesa, mwalimu wa vyuo vya Biblia vya Pefa huko Tanzania. Mpigie Bwana Yesu makofi. Jamani, makofi ya furahia. Mimi ni mara ya kwanza kufika hapa katika mkutano, na utajiuliza niko Kigoma, mkutano unatendeka Baraka, sijafika. Na leo nataka niungame. Nataka nifanyeje? Kigoma na hapa hahitaji hata $10. Na mimi kupata $2 sio kazi. Kwanza na kanisa, tena ni mwalimu.
Hebu sema mwalimu. Kwa hiyo napata mshahara, ngoja. Sipati mshahara. Tena mzuri tu. Alafu nafanya kazi yuwe ni msipole mama. Baba so wae bora oh boss ungo oto chimufa tabika ngeleza bi. Yele ngeleza abala bora. Wewe kila tena ibembe tu. Kama na ndugu yako yuko kule tochewe, uje mufa. Nafanya kazi UNHCR ya Ngereza. Makofi kwa Bwana Yesu. Kwa hiyo hivyo mtakosa zile dola za kuja. Sasa utajiuliza huyu bwana Mufa, mwana wa Ubembe, mwana wa Ono Mbembe Mbondo, kwa nini hajai kwenye mikutano ya Ubembe? Mimi nimetoka huku kwetu kulikuwa magonjwa makanisani. Mzee wangu asijue unajua hili. Tumekimbia huku kuna ugonjwa. Ole malwachi mkanisa. Halo? Halo? Hebu nipungie mkono. Jamani usinishike shati. Profu mwendela babu. Simenipa nafasi. Munde. Simeniita? Jamani Bwana Yesu asifiwe. Alafu mnajua mimi ni mwalimu. Na mwalimu kazi yake anatembea na kalamu gani? Ena ndio mwelewa umbenicho na kalamu ya tuura. Tumetoka huku makanisa yana magonjwa. Ugonjwa wa kwanza ambao ulikuwa huku pembeni ni kubaguana. Wakatangaza hivi, kuna makanisa manne hiyo ile watu mwikolo. Halo? Ndio maisha tuliishi huku. Kama wewe sio Methodiste, mwikolo tushibona. Kama utule msepake, mwikolo tushibona. Kama tule mkadeza, mwikolo tushibona. Kama tule msalpa, mwikolo tushibona. Ile ni mpefa. Ndio leo mkutano vile. Mimi ni pefa. Na pefa haiko kwenye orodha ya makanisa kwenda wapi? Sasa mimi ni mwalimu wa pefa. Ukichana ngozi yangu damu pefa. Makofi kwa Bwana Yesu. Sasa nikaanza kujiuliza, wakaka yangu Kisosi ndio wako kule, ndio wanasema sio wa pefa, hatuwezi kwenda mbinguni. Sasa kwenye mkutano nitaendaje? Mwaona uwachi wa kwanza? Mimi ninacho leo mkutano. Naweza kuja? Mimi nimetengwa. Pefa wataenda mbinguni, hawana Mungu. Alafu walikuwa tusemaje? Baba tabana nao missionary. Tabana mchongo. Sasa Mungu akawapiga akabomoa hicho kibambazi. Bintu bichobuka bechose mato. Mchungaji Paulo kwa wapi? Twakile watu bobo na mchungaji. Watu bobo. Twachokela bechose Goma. Hebu sema Kigoma. Walipofika Kigoma Methodiste tichobeo. Oho. Serpa hakuna. Kadafe pololo peleo. Bamo wika oya pefa. Haleluya. Na sepake. Ele ole. Sasa mtu ambaye amekuta kule ambaye ni mtoto wa kwao Yusufu, wakakuta mfa. Olio kwa mabola tare ole mwikolo. Mungu alusha ambaye Yusufu wachungaji Pelo walikuwa wamepanga karibu na eveshe yetu sisi. Mchungaji Pelo ule. Watumishi wote wa eveshe hapa wakaenda kupanga pembezoni mwa Pefa. Makofi kwa Bwana Yesu. Hivi mnaelewa vizuri? Mnaelewa vizuri? Sasa tulipofika kule Mungu akabomoa kibambaza hicho. Aliyekwenda kuonyesha Methodist kule ni mzee Reverend Mwene Bolongo. Aibi buchichida. Sasa hebu fikiria mkutano watu wameenda kule. Sasa Mungu naye wazungu wale wa Pefa ambao naambia Pefa na wazungu twashimango wapo kesha mikombo. Aliyekuwa na gawa makombo ni mimi. Bachongora shama container mali wa mpefa kaka.
Walosobolwa ubimone misaada ali bufa mwambaka walwenge. Na shimango ya mkambini, naenda kambini na shimango kocha ndo kocha bose kocha kupokea vikombe. Hakuna Methodiste, hakuna Mkadafi, hakuna nani. Lakini ni Mungu ajibu naye. Hapa kuna watu ni wapo makombo wako hapa wapi zamani. Reverend Kamata nyumba isa chaon. Njoo, ibona tuko shabani. Hao ndio walituuza. Huyo mzee aje. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mule yelo bolo. Mwikolo kao yelo mpaka kanisa o yelo mpaka wioche Yesu Kristo. Huyo ni kaka yangu. Nashukuru kumuona leo. Karibu. Hao ndio walituuza. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema huyu bwana tulisoma naye chuo kimoja Nairobi. Na kile chuo ni chuo kilikuwa kimechangana Wakadafu, Wakadeza na Pefa. Ye Mkadafu mimi nani? Pefa. Basi wao bikaola bafika tokea mwikolo. Kama sisi twasoma mchunge, tulimo ubiri makanisa mapefa, bame olemba ya pefa, yo ono tomakala. Kaka yangu huyo. Mungu akubariki sana. Mpigie makofi, ni mtumishi wa Mungu tulikuwa naye Nairobi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Aliko na ndugu zangu, mimi ile kanisa ni langu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mchungaji mmoja ni mtuwe mwangu, niko naomba msamaha. Kwa nini sikuja? Lakini mchungaji Kisosa ameniponya. Ile hotuba usingetoa ile hotuba singejua. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja kwenye mkutano naenda na kwaya, mchungaji mmoja wa zamani sana akasimama, bali Mungu alikaeka bongo kwa kanisa. Betu na kanisa maana asio sio mwikolo. Bonge mkanisa mwacha ajabu. Inaronge mwana wa sususu wa kanisa la ajabu ajabu. Na hapa nipo katika kanisa la baba yangu. Lwenge lwa tata asusu. Tukafunga milango tukaondoka. Tunashika mkutano, tutachomba. Ama ujumbe mpaka wewe leo toka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuko Tanzania, tolegoma iliwa shitakula tetaka. Mimi ndio Yusufu nagawa Biblia. Hawa wachungaji baadhi hao walionifukuza pale wakaja. Bible tuane kila mara. Wanakuta nimefungua container, mcontainer mna vitabu, mna mabiblia. Amufa tume Biblia. Haleluya. Sasa bange tukia Ikongo. Mzee Ikongo, wabalala Ikongo. Wakati ule alikuwa anafanya, alikuwa jeshi, wakakimbia. Pale Kigoma walikuwa wanaishi pale uwanja wa mpira pamoja na ule mzee ule mwingine wa Lulenge Mukuna. Pale sisi tulikuwa nawapa chakula. Sasa naanza kusindikiza watumishi wa Mungu, natoka getini tuasaka na Ikongo. Aikamela sura wako maombi. Niko nao wachungaji, kama mchungaji ana Biblia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Loli bacho. Lola. Msoma nyamu fale mto. Msoma nyamu pefalo mtu jibu nani akabalisha Biblia luchata. Aikongwa ule. Haleluya. Msoma nyamu pefa. Bali mataba toshe mwikolo. Lolo suku mufa baba bango baba Biblia ndio open. Ila itu alo umbala maji. Jamani, makofi kwa Bwana Yesu. Makofi kwa Bwana Yesu. Ndio kwa maana nilikuwa sifiki kwenye mikutano yenu, mubile mwabola bamo. Bado we mwikolo na watu washe mwikolo. Mbingu sio ya mtu, mbingu sio ya mama yako, mbingu sio ya baba yako, mbingu ni ya Kristo Yesu. Alisema naenda kuandalia makao. Makofi kwa Bwana Yesu. Sasa Mheshimiwa, Mungu akubariki sana. Huyu mzee mwaka jana nilikuwa huku. Nicho chwa rumanga tuchomanya tu. Na rafiki yangu sana ni babu. Baada ya mkutano mwaka jana nikaenda kuwasalimia. Nikakuta mheshimiwa. Ndio mara yangu ya kwanza kumfahamu. Huyu bwana akamwambia huyu, bali bora ndo balimu ndi mufa. Mfingebe. Iba alimu twena. Huyu bwana Ngoi siku ile alikuwepo. Na yeye akasemaje? Baba mnatafuta walimu sio kila mufa hawa. Amen.
Kitu kibo. Kulikuwa mchungaji wa Kadafi pale mjini, yuko wapi? Nimeona hapa. Cyprien. Yuko wapi? Huyo hapo, huyo hapo, huyo hapo. Naye huyo akati, ya amze, bali Mungu anataka laibu, ndio mfalme. Mzee akashuka. Makofi kwa Bwana Yesu. Ndio mara ya kwanza kupata mwaliko. Huyu mzee akasema mwaka kesho unakuja. Makofi kwa Bwana Yesu. Makofi kwa Bwana Yesu. Makofi kwa Bwana Yesu. Ndio kwa maana umeona mara ya kwanza nimekuja. Sasa wakati huu nilitaka kukumbana na bahati mbaya, lakini Mungu aliniepusha. Nilikuwa safarini, nimechora kenu. Hivi mimi natoka safari. Nina kama wiki kama tatu. Nilikuwa Swiss na Ujerumani. Ndio nimetoka, ni Mungu hapo besi. Ni Mungu hapo Ulaya. Mimi nashuka, huyu bwana anapigia simu. Bwana utakuja, na nikafikiri alishatoka na nitakuwa na muda mzuri. Ngoja niende. Ndio maana niko hapa, mpigie Bwana Yesu makofi. Jamani, makofi kwa Bwana Yesu. Sasa nasema haya kama kuomba msamaha. Sisi ni watoto wa hapa. Na tangu miaka yote hakuna mtu alishaniambia tuchangie. Na ndio Goma uno mtu wose mukula uno mtu Goma nao sa sakia mtu nembe mboti. Akizondi wiki ndo ashura kwanu. Chebe. Twakachana manga. Lakini nimekuja. Lakini nimekuja na karamu. Makofi kwa Bwana Yesu. Jamani, sijasikia makofi. Makofi kwa Bwana Yesu. Kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kufika katika mkutano huu, nijaribu kumuuliza Mungu. Miaka yote sijaja, lakini leo umeniruhusu na mimi nimepata kibali nije. Kumbe Mungu alitaka nikutane na yule mama. Ule mama ule. Mbembe ule ticha tengeleza. Bingi byana na mango mingile cha oya aya wakebola ya kutoka sadaka. Mungu ache watoto na leo. Makofi kwa Bwana Yesu.